Kuna jambo linanisikitisha sana, na jambo hili limesababishwa na viongozi wa dini. Unasikia watu wanasema kwamba hakuna kuokoka duniani. Huu ni moja katika udanganyifu ambao umesambazwa kwa miaka mingi. Niseme ndugu zangu mnaoniangalia, Yesu alitoka mbinguni akaja duniani, na sababu inayomleta duniani ilikuwa ni kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, ambacho ni sisi wanadamu. Wokovu unapatikana hapa duniani. Wokovu haupatikani mbinguni. Hautaenda mbinguni halafu ukaokoka huko. Ninaposema kuokoka, ninamaanisha kuzaliwa mara ya pili. Ninamaanisha kupata moyo safi. Na hayo yote, maneno yote hayo yanatimia kwa mtu kwa sababu ya kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani. Ni kwa damu ya Yesu tunasamehewa dhambi, tunapatanishwa na Mungu, tunafanywa kuwa viumbe vipya, tunakubalika mbele za Mungu. Ukikataa wokovu, maana yake umechagua kuwa na moyo mchafu wenye asili ya dhambi. Ili moyo wa mtu ubadilike, ni lazima ukutane na damu ya Yesu. Ndugu zangu, Yesu Kristo peke yake ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Hakuna njia nyingine. Maandiko yanasema, Yesu mwenyewe anakiri na kusema, anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu, yani Yesu. Unapomkataa Yesu leo kwa sababu ya mapokeo ya dini na madhehebu, nikwambie mapema, utakuja kujuta, utalia na kusaga meno, wala hakuna atakaye kusaidia. Yesu kwa njia yake, unapomwamini Yesu, hasira na ghadhabu ya Mungu kwako inaepushwa. Unamkataa Yesu leo kwa sababu ya ubosi, kwa sababu ya pesa, uzuri ulionao, pengine ni mali au elimu, wewe unajua mwenyewe. Lakini kwambie mapema, maneno haya unayasikia leo, unaweza ukachagua kuyadharau, lakini kuna siku utayakumbuka na utakuwa umechelewa, na hapatakuwa na njia nyingine kwako. Itakuwa ni majuto, itakuwa ni kilio. Mungu akusaidie, akufungue macho, utoke kwenye lile kundi la wanaopotea ambao Biblia inasema ya kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Una kila sababu ya kujua hilo. Tubu dhambi zako leo, mwamini huyu Yesu, mkubali katika maisha yako, jifunze habari zake, maana hata ukimkataa, kila unapolala na kuamka unapiga hatua moja kumwelekea yeye, na kuna siku utakutana naye na haya maneno utayakumbuka, na itakuwa too late kwa wewe ambaye umekwisha kumwamini Yesu.
Ninakupongeza 100 kwa 100 kwa uamuzi wako mzuri ambao umefanya, na hautajuta, kwa sababu hata ukifa Biblia inasema ya kwamba Yesu anakupokea, anakukaribisha nyumbani. Hapa tunapita, tunakwenda na tutakuwa na yeye milele. Lakini uamuzi wako leo ni wa muhimu sana kwa hatima yako ya kesho. Nimeona niongee na wewe hivi kwa sababu wengi ni kama mnafanya mchezo. Maneno haya mnayasikia miaka inaingia na kutoka, lakini hamjafanya uamuzi. Fanya uamuzi leo. Mkubali Yesu katika maisha yako na ujifunze kwake, kwa maana hakuna jina jingine walopewa wanadamu ambalo kwa hilo wanaweza wakaokolewa isipokuwa jina la Yesu. Bye bye.